Refa ndo ameamua hii matokeo.
Mechi ya mwamuzi.
Yaani katika machi ambayo unaona Simba anaweza akashinda, refa anaamua kuichukua machi na kuharibu ushindi ya Simba. Hii machi pengine hata ingechezeshwa bila refali ingekuwa nzuri kuliko ambavyo refali alichezesha.
Mwamuzi amewanyonga wapi hasa nyie Simba?
Ameharibu kwenye matukio nyingi sana. Ni Simba penalty. Kuna mafaulu ambayo yeye anasema faulu sio faulu. Ila kuna mafaulu ambayo inakuwa sio faulu anasema faulu kwa sababu tu ya mchezaji wa Azam. Sasa watu waambie kwamba kuna watu wanafaa kitu, anaandaliwa kuwa bingwa sawa. Wanafikiri watu wa Mwanza yote wanamrushia makopo pale refali kwa sababu wanachuki naye, wanamjua. Baibi ete hawamjui, ila kwa sababu ya uuni ambao jinsi alifanya.
Misimu sio mingi, Ramadhan Kayoko aliibuka mwamuzi bora wa ligi yetu. Unasemaje kwamba mwamuzi huyu pia hana maamuzi sahihi kwa upande wenu?
Sasa yeye kuwa mwamuzi bora haimfanyi yeye kufanya kitu ambacho alifanya yeye. Kwa sababu hata leo ukimwambia huyu mtu ambaye anajua football ni mgeni, ukimwambia huyu ndio alikuwa kitu kana nasema atabaki anashangaa.
Mwamuzi bora.
Atabaki anashangaa mwamuzi, atashangaa hata wale waliompa hiyo tuzo, atabaki anashangaa na ligi ya Tanzania. Kama huyu ndio mwamuzi top hivi.
Sasa mbali na mwamuzi, imeonekana kabisa kwamba ametengeneza nafasi nyingi, lakini pia ameshindwa kuzitumia timu kama timu. Hamuoni kwamba tatizo lilikuwa kwenye kutengeneza nafasi zaidi ya eneo la mwamuzi?
Ukiondoa hiyo timu inacheza, kuna muda unakuta anashinda hata goli 4, goli 5 kwa sababu ya fair. Lakini hata timu ikicreate chance 100 lakini ukawa hujaweka ile fair, bado unawaonea. Bado unafanya kitu gani? Simba ku create chances nyingi leo na sisi kulaumu refa kutufanya kitu gani? Kutunyonga haiwezi kuondoa kwamba eti pengine zile machansi ingeingia ingekuwa goli. Hamna.
Pressure ni kubwa tayari, mnatengeneza mazingira mazuri zaidi kwa wapinzani wenu Young Africans. Wao wakilevo michezo sawa na nyewe watawaacha alama 4. Muone pressure inakuwa kubwa zaidi.
Sisi hatutengenezi, ila tunatengenezewa. Wao Yanga kuweza kuwa bingwa Tanzania. Kila mtu ameona, journalist mwenyewe umeona jinsi ambavyo mechi imekuwa. Yaani kwamba leo Azam ameingia na matokeo kwamba lazima mfunge Simba, na refa ameingia na matokeo lazima Simba afungwe. Anasema kitu gani? Sasa hapo ni kwamba sisi ndio tunatengeneza au ndio wanatengenezewa.
Kwa wito wako ni upi hasa kwa kamati ya waamuzi?
Wajaribu kufuatilia hii mavitu kuona jinsi ambayo inakuwa. Angalia machi ambazo anacheza Yanga. Afu angalia machi ambazo anacheza Simba. Machi ya Yanga hizi machi tatu anacheza na Kagera, Kagera nyuma clear goli. Alifuatana machi na Dodoma Jiji. Refa pia alizingua mchezaji yule alifanywa foul, Yanga anaenda kufunga. Kaacha mechi ya jana pia japo sijaangalia ila nimeona watu wanalalamika. Refa aliwabeba. Ila ukifuata machi ya Simba, refa anainyonga Simba.
Mechi inayofuata ni Jumatatu dhidi ya Geita Gold. Mechi ya mwisho hapa mliwafunga Geita goli 5-0.
Yeah.
Matokeo ya leo yanaweza akafanya mkaingia kwa nguvu zaidi mechi hiyo, au mkaingia kwa uoga mara baada ya kupata sare.
Lazima tuingie na nguvu. Hata leo tumeingia na nguvu. Ila ndio hivyo kama jinsi ambavyo kama unaingia na nguvu, unajiandaa, unafanya kitu gani, ila sasa kuna mtu mmoja. Sasa mtu anaitwa kabisa Ramadhani, jina kubwa, jina ambalo lina nguvu. Na siku chache tunaingia mwenye Ramadhani, alafu unashindwa kubeba ile matendo. Muislamu kabisa, Uislamu dini yake, ila wewe unashindwa kuwa na haki. Sasa tumubatize tu sasa, tumite Kaisari.
So Ramadhani tena.
Toa ile lama, afanana ile jina, toe Kaisari.
Kwa nafasi ya ubingwa wa Simba ipo chini ya waamuzi. Waamuzi ndio wanaweza wakaamua nafasi yetu.
Ubingwa wa Simba uko mkononi mwa waamuzi.
Ni kweli, ni kweli. Hiyo na mimi na support.
Kweli.
Hata mimi na support kabisa hiyo.
Sio nini wala nini, sijui performance ya matimu mengine.
Ni kweli
Ubingwa ya Simba iko mkononi ya mwamuzi, ikiongozwa na mwamuzi ya leo Kaisari.
kwa waamuzi. Ni kweli.
Leo yani wao ndio wanaamua.
Yeye ndo kaamua maamuzi ya leo.
Simba inagombania ubingwa, ila kuna timu zinagombaniwa ubingwa, zinagombaniwa kuwa mabingwa.
Kuna timu zinagombania ubingwa kwa. Huyu bana.